Kusafiri. Yaani tunaposafiri, unajua mtu anaweza akaona Azam wanafanya pre-season Chamazi, afu anasafiri kwenda Zanzibar, afu anarudi, afu unaona safari nyingi hizi. Hizi safari ni sehemu ya maandalizi. Msimu una mechi za kucheza, lakini una safari za kusafiri. Yaani hauwezi kucheza mechi kama husafiri. Kwa hiyo tunapojiandaa na msimu, tunajiandaa kwa kufanya mazoezi ya mechi, lakini na kusafiri. Yaani tunatengeneza hizi pressure, hizi stress za safari kwa wachezaji wetu tunazitengeneza kwa sababu zitakuwa nyingi huko. Umeona? Kwa hiyo tunakwenda Morocco kwa sababu safari ya kutoka Dar es Salaam Tanzania hadi Bin Suleiman pale tunapoenda Morocco ni siku hizi siku mbili. Ni safari ya siku mbili, unakwenda mpaka Asuani, unakwenda mpaka Asuani, unatoka hapa mpaka Dubai, kwa sababu tunaenda Dubai, mpaka Dubai, Dubai narudi huko. Hii safari hii Dubai mpaka wewe siku mbili hizo. Sasa hatupiki Turuki, tunapita Dubai, tunapita Dubai. Maana yake wachezaji watakuwa kwenye pressure ya safari kwa siku mbili na kurudi siku mbili. Siku nne hizo. Lakini wametoka hapa mara wameenda Zanzibar, wamerudi. Zile zote safari zile ndio sehemu ya maandalizi ya msimu. Kwa hiyo tumezitengeneza kwa makusudi tukilenga hilo kwamba tujiandae kwa safari za hapa na pale, lakini pia tujiandae na mazoezi ya uwanjani.
Bana, inaonekana msimu ujao wa ligi mambo yatakuwa moto kweli kutokana na usajili ambao unafanyika vilabu tofauti tofauti. Huku wakishusha mashine, wakisema mashine ya mtoa roho, huku wakisajili, lakini Azam pia na Colombia. Tathmini yako kwa msimu ujao?
Sijafuatilia usajili wa wengine kwa sababu niko busy na timu yangu.
Hiyo wameshusha mashine mtoa roho.
Okay. Safi, tusitoane roho kwenye ligi lakini.
Unasemaje?
Tusitoane roho.
Uwanjani mtoa roho.
Yes, itakuwa jambo baya sana. Yes, au labda ina maana nyingine. Maana kwenye mpira kuna lugha zinazaliwa kila siku. Hiyo mimi sijaijua kama kwenye mpira kutoa roho ndio ina maana nini, sijui.
Mashine mtoa roho.
Okay. Cha msingi ni kwamba kila siku, kila msimu unavyozidi kuja, timu zinakuwa bora. Ligi yetu ni nzuri sana. Ligi sio tu ligi nzuri, lakini ligi yetu ni bora sana. So sio tu hao, hata wengine watajiandaa vizuri bila shaka, na tutakuwa na ligi nzuri sana msimu ujao.
Malengo hasa makubwa kwa Azam FC, mpo Champions League. Sasa unasema sasa hivi tukuite mkuu wa idara ya Champions League huko. Si ndio?
Unajua tuna mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Mashindano ya ndani tuna ligi kuu, tuna Mapinduzi, tuna CRDB Federation Cup, tuna ligi ya Muungano. Ligi kuu, CRDB Federation Cup na Muungano tumeweza katika nafasi ya pili. So tunataka tufanye bora zaidi ya hapa. Maana yake nini? Tuwe mabingwa. Kwa sababu kama tumekuwa wa pili, tukifanya bora zaidi ya kuwa wa pili, maana yake wa kwanza. Kwa hiyo tunajitahidi kutufikia hatua hiyo. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa tunajitahidi, tunataka tufike angalau hatua ya makundi kwanza. Iwe sehemu nzuri ya kuanzia kwanza hatua ya makundi. Kwa hiyo tuna malengo hayo, na ndio maana tumeisajili timu katika mazingira hayo kuhakikisha tunapata timu ambayo inaweza kututafsiria au kuturahisishia safari yetu ya kufika huko. Na maandalizi tunayofanya na lenga hilo. Inshallah kazi inayobakia wengine kwa muda unaofika tunazidi kurekebisha kimoja kimoja, tutafika.
Lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Azam FC, lakini pia umesahau swala la jezi. Lini mtoko wa taifa? Msimu uliopita mliita mtoko wa taifa, msimu mtoko wa bara la Afrika, msimu ule kwa ule huo uloisha ulikuwa wa bara la Afrika.
Bara la Afrika. Huu utakuwa mtoko wa dunia. Tunamaliza. Nataka tumalizane na dunia, nataka tutoke sasa nje ya dunia.
Acha utaki. Mkisema dunia sasa tutaenda wapi sisi?
Tunatoka huko baba, kuna hivi hujui kama dunia watu wanataka kuhama sasa, watu wanataka kwenye sayari zingine hizo. Wanataka kwenda kwenye sayari.
Mnatusogeza kwanza tuache.
Kabla ya sayari zingine wanakwenda wapi? Kabla ya sayari nyingine wanakwenda wapi? Hiyo Jupiter si ndo sayari. Kabla ya sayari umeshasikia watu wamesafiri wameenda sehemu gani angani? Hujaisikia? Hujai kusikia? Hujamsikia mtu mmoja anaitwa Neil Armstrong?
Jaro, shehe kumsikia wewe.
Neil Armstrong hujawahi kumsikia?
Kwa mnataka twende huko.
Kuna safari umeshaisikia kitu kinaitwa Apollo ya 11?
Apollo 11 handshake kusikia lakini sijajua ni nini. Sio ni movie.
Watoto 2000. Watoto wa 2000 hawajui kila kitu, yani vitu vyepesi hawajasikia chochote.
Jaro, Apollo ni nini? Apollo 11.
Ni kama nishakusikia mtu anasema.
Ni hivi, baada ya binadamu kuwa ameijua dunia vya kutosha, akaanza kutafuta mazingira mengine nje ya dunia. Kwa hiyo akaanza kusafiri outer space, anasafiri katika eneo la nje ya dunia. Safari ya kwanza akafikisha mwezini. Sasa chombo kilichofika pale ndio kiitwa Apollo 11. Unaona eh? Apollo ya 11 ndio ilifika pale.
Kwa mnataka muende kwa Apollo 11 au kwenye jezi zenu?
Kwa hiyo kulikuwa na ngoja kwanza. Kulikuwa na kina Neil Armstrong walifika, kina Yuri Gagarin walifika. Sasa sisi baada ya kuwa tumekuja na mtoko wa taifa, tukafanya mtoko wa bara la Afrika, tukafanya mtoko wa, tutakuja na mtoko wa dunia safari hii, tutamalizana na dunia. Tutaanza kutafuta safari za outer space. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mtoko wa huko sasa kwingine, huko kwingine kia Apollo.
Apollo.
Apollo. Apollo ni chombo ambacho tutapanda kwenda huko. Kwa hiyo tutakwenda kwenye sayari za karibu, za hapa karibu, tutakwenda kwenye sayari za mbali zaidi, tutafika mpaka kwenye jua. Mpaka kwenye jua.
Mtoko ni
Lile jua si la moto, sisi tutakwenda usiku, jua limelala.
kwa hiyo natuaminisha kwamba jezi ni ya moto mno.
Tusubiri na kuona, tusubiri na kuona.
Acha sasa.
Kazi imefanyika, kazi imefanyika, na ubunifu wa kutosha, mtoko mzuri sana.
Ifanyike. Babu Zaka, mimi nikushukuru sana.
Asante. Kwenye harusi yako nitakupa jezi utafungia ndoa. Unaona?
Harusi gani tena?
Kwani wewe huna mpango wote wa kuolewa?
Mwaka huu?
Sio nasema utakapoamua, yani utakapokuwa tayari.
Atakuamua.
Utakapokuwa tayari.
Inshallah.
Zawadi yako itakuwa jezi. Yani sasa ufanye mpango ili katika kipindi cha uzinduzi.
Ya Azam FC.
Maana ukichelewa chelewa ukifanya ndoa yako ukiifanya labda katikati ya msimu, sasa jezi umeshavaa watu wengi. Wewe pale pale siku ya ndoa yako ndio tunazindulia pale. Yani
Mmoja apatikane kabla jezi hazija.
sasa sio lazima msimu huu. Huo msimu hata kama umeshampata saizi mnapanga bwana, sikiza, msimu ujao mwezi wa 8 mwanzoni au wa 7 tarehe fulani fulani hivi tufanye jambo letu. Sasa wakati tunafanya jambo letu, jambo lenu lile, wewe unapiga, unataka track au unavaa jezi ya Fei au unataka jezi?
Baby atapiga track. Alafu mimi nitapiga jeans na jezi.
Na jezi, si ndio? Basi ile papu unatia ile sasa ile. Alafu sasa ndio ile tukio linakuwa live. Unazindua pale huko live. Yaani jezi zinazinduliwa kwenye harusi. Bibi harusi anapita pale na jezi, ile jezi ya ugenini.
Itakuwa balaa.
Ta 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 ta. Bibi harusi arudi sasa hivi ni jezi ya nyumbani. Ta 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 ta. Unaonaje?
Itakuwa poa sana. Bara future husband tunasema eh?
Maridadi kabisa.
Harusi yetu itakuwa hivyo. Naitwa Zaina Muhammad kutokea hapa Home of Azam FC. Nilikuwa sambamba na Jadu. Usisahau kubashiri na Premier Bet na ambao walikuwa wanatupa nguvu ya kuwa hapa muda huu. Kwa heri mpaka wakati mwingine.